Karibu tena kwenye channel yako pendwa Likenge TV. Kama ni mara ya kwanza kuangalia video zangu, tafadhali nakuomba subscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu mpya. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare idea kama hizi ili wengine waweze kupata ujuzi kama huu. Mimi ni yule yule kijana wenu Mr. Likenge. Leo nimekuja na kitu kingine kipya kabisa ambacho baadhi ya watu hamkifahamu. Ni jinsi gani unaweza ukapandisha mtandao wa simu yako. Kwa mfano, kwenye simu yako labda mtandao ukiwasha data unasoma 3G. Sasa ni jinsi gani unaweza ukapandisha kwenda kusoma 4G? Au kwenye simu yako mtandao unasoma 2G, unataka kupandisha kwenda kwenye 3G. Ni jinsi gani unaweza ukafanya hivyo? Au unasoma 2G, ni jinsi gani unaweza ukapandisha kwenda kwenye 4G? Jinsi gani unaweza ukafanya hivyo? Kwa hiyo leo nimekuja na namna ya kuweza kukusaidia ni jinsi gani unaweza ukapandisha mtandao wa simu yako kirahisi zaidi. Kwa hiyo nakuomba uende sambamba nami ili uweze kufahamu ni jinsi gani unaweza ukapandisha mtandao wa simu yako. Kama nilivyosema katika video zangu za nyuma, siku hizi ni mwendo wa codes tu. Tutatumia codes kwenda mbele. Mambo mengi yanafanikiwa kupitia codes. Sio lazima download application kutoka Play Store. Huo ni usumbufu. Kwa hiyo codes zitakusaidia wewe kiurahisi zaidi kuweza kufanikiwa kitu ambacho unachokihitaji kama hichi hapa. Code ambayo nitakayotumia siku ya leo ili kuweza kufanikisha jambo letu hili tutaenda kuiona hapo, lakini kabla sijaenda kuiandika kodi hiyo, tafadhali nakuomba uandae karatasi yako pamoja na kalamu yako pembeni ili uweze kunakili kodi hii na kuweza kukusaidia. Kodi hii nitaitumia vipi? Kodi hii nitaitumia kwenye kuingiza kwenye dialpad yangu na kuipiga. Natumai kila mmoja ana kitu kinachoitwa dialpad yake katika simu yake ambayo naitumia sana katika kutafuta majina ya kupiga simu. Mimi kwangu dialpad yangu ni hii hapa. Kwangu ni hii hapa dialpad yangu. Kwa hiyo nitaingia hapa. Nitaingia hapo na kusubiri ifunguke. Kisha ndo nitaiandika kodi hiyo ambayo nimeisema hapo mara ya kwanza. Kodi hiyo ni, tafadhali na kwamba unifuatishe kwa makini. Nitaanza na kubonyeza nyota, nitafuatia na kubonyeza reli, kisha nitafuatia kwa kubonyeza nyota, kisha nitafuatia kwa kubonyeza reli, kisha nitafuatia kwa kubonyeza 4, kisha nitabonyeza 6, kisha nitabonyeza 3, kisha nitabonyeza 6, kisha nitabonyeza reli, kisha nitabonyeza nyota, kisha nitabonyeza reli, kisha nitabonyeza nyota. Baada ya kubonyeza hivi itanipeleka moja kwa moja katika sehemu husika. Lakini baada ya hapo wameniletea kama hivi, wameniambia phone information, wameniambia usage statistics, wifi information. Sasa sehemu ambayo tutakayohusika nayo sisi kwa siku ya leo ni hii hapa walioandika. Samahani, hapo kuna message imeingia. Sehemu yenyewe ni hii hapo ambayo imeandikwa phone information. Hiyo ndio sehemu ambayo tutakayohusika nayo sisi katika kupandisha mtandao wa simu ama mnara wa simu uweze kusoma mtandao ambao unaohitaji wewe. Hii sehemu ya pili ya usage statistics hatutahusika nayo kwa siku ya leo, lakini hii huwa inatumika endapo pale utakapohitaji kujua ya kwamba kama kuna mtu amechezea simu yako, labda ulimkabidhi mtu simu yako na kumwambia usiingie sehemu fulani. Sasa kupitia sehemu hii unaweza ukafahamu ya kwamba kama huyo mtu aliingia sehemu hiyo muda gani na alitumia kukaa sehemu hiyo muda gani na alitoka muda gani kupitia sehemu hii hapa ya usage statistics. Kwa hiyo siku ya leo sitahusika nayo. Pia kwenye sehemu ya wifi information hapa kutahusika na mambo yote yale ambayo yanahusika na wifi. Kwa hiyo pia sitahusika nayo kwa siku ya leo. Mimi nitadili ama nitahusika na sehemu hiyo ya phone information. Nitabonyeza hapo na kuingia na kusubiri ifunguke. Hapo ataniletea mimi namba yangu, kila kitu ataniletea vitu kibao hapa, lakini hivi vyote vya juu hivyo sihusiki navyo kwa leo.
Lakini mimi sehemu ambayo nitakayohusika nayo siku ya leo ni hii hapa. Ngoja nikuonyeshe vizuri hapa, tumia huu mshale. Sehemu ambayo nitakayohusika nayo ni hii hapa, hii hapa hii kulipoandika set preferred network type. Hiyo ndio sehemu ambayo nitakayohusika nayo siku ya leo. Ukija kuangalia hapo, mtandao ambao unasoma katika simu hii ni hapo imeandika WCDMA only. Ina maana kwamba ukiona ameandika WCDMA only, ina maana kwamba ni 3G ndo mtandao ambao unapanda katika simu hii. Sasa ukitaka kubadilisha ili kwenda katika mtandao wa 4G utabonyeza hapo hapo hapo, utabonyeza ili waweze kukupeleka hiyo sehemu ambayo itakaweza kusaidia wewe kuweza kupata minara ya simu ya aina mbalimbali. Ukija kuangalia hapa kuna minara ya simu ya aina nyingi sana. Kuna GSM hiyo, kuna GSM sijui stroke WCMA, kuna mingi ipo. Lakini kama ni lengo lako wewe kuweza kupandisha simu yako kutoka labda katika 3G kwenda katika 4G, sehemu ambayo tutakayohusika nayo siku ya leo ni sehemu iliyoandikwa LTE only. Hiyo ndio sehemu ambayo tutakayohusika nayo siku ya leo, na endapo utaona sehemu ameandika LTE only au ukaona tu sehemu ameandika LTE, ina maana ya kwamba hiyo ni 4G internet. Na ukiona sehemu ameandika WCDMA, hiyo ni 3G internet. Kwa hiyo nipende kukupa vitu kama hivyo endapo utaviona sehemu labda. Kwa hiyo nitaitafuta sehemu aliyoandika LTE only kama mnavyoiona hii hapa, kisha nitaiclick. Nikikliki hapa kwenye sehemu ya set preferred network type, unaona kabisa ile LTE only imekuja, ambayo ni 4G, hiyo imekuja. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, wewe hutofanya kitu kingine chochote, utatoka hapa na kwenda kuwasha data yako na kwenda kuangalia kama mtandao wako umepanda. Lakini naomba nitoe angalizo kwenye hili. Unaweza ukafanya katika simu yako hili lisiweze kufanikiwa, kwa sababu kuna baadhi ya simu zenyewe vitu kama hivi huwezi kuvifanya. Kwa mfano zile simu zinazotumia mtandao, labda simu za mtandao, kwa mfano labda Voda, Airtel, Tigo, zile huwa wameziseti wenyewe, kwa hiyo huwezi kufanya kitu kama hichi. Pia hata hivyo, hata kama isipokuwa simu ya mtandao, lakini kuna baadhi ya simu hazikubali kitu kama hichi. Kwa hiyo endapo utajaribu katika simu yako ukiona imekataa, ujue ya kwamba simu yako hakikubali kitu kama hichi. Natumai mtakuwa mmenielewa juu ya somo hili ambalo nililokuwa nalifundisha. Natumai mtafanikiwa kupitia somo hili. Pia nipende kuwakumbusha kwa wale ambao bado hawajasubscribe channel yangu, tafadhali naomba uangalie hapo chini kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, utabonyeza hapo, kisha utabonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu mpya. Pia kama umependa video hii, tafadhali nakuomba usisahau kulike. Pia usisahau kudondosha komenti yako hapo chini. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Kwaherini.